Niko na Meena Ally, dada amplifaya. Misi hata wewe, aibu huoni. Okay, mambo vipi?
Poa.
Umependeza.
Asante, nashukuru. I mean, I know. Thank you very much.
Did you hear that? Au ni mchase out kidogo? Anyways, nani kakuvalisha leo?
Leo nimepita somewhere in Kinondoni. Inaitwa Two Collections Dubai.
Ndio.
Yes, he has very ana madira mazuri. So that's where I got my bling bling.
Could it be kwamba ulistalk my profile kidogo ukaona Lilian anapata gapi nguo zake and I was like mimi naenda pale pale.
Kwa mbali, kwa mbali.
Anyways, who did your makeup?
Anaitwa Queen Nuru. Yeah. She's really good at doing like makeup that doesn't make you look too much, that makes you look a little bit like yourself. So I was like, hebu niende huku kwa sababu I didn't want, ni Ramadan, sikutaka ku look that popping, lakini of course I wanted to look popping, nisikae tu plain. Kwa hiyo yeah.
Okay, by the way, they always say kwamba we are doing stuffs for a cause, for a certain cause. Na tunaamini kwamba Amplifaya, you and Millard have a cause why you are doing this. So ningependa unipatie in 3 sentences your major cause out of this iftar.
Yes, we do have our causes. Tuna sababu kwa nini tunafanya hivi. Moja kati ya sababu ni kusaidia watoto yatima. Kama alivyosema jana, Ijumaa ilikuwa ni siku ya mtoto wa Afrika duniani, lakini si kila mtoto wa Afrika duniani ana furaha. So we thought kuna ambao tunaweza tukawafikia ambao wako Tanzania lakini ni yatima, hawana wazazi, lakini tuna uwezo wa kuwafikia vile vile na kuhakikisha tunafanya chochote ama tunawasaidia. So we said kwa nini tusiseme tunaalika iftari ya Amplifaya, lakini kwa nini watu wasilipe 20,000 ambayo si kwamba wanalipia iftari, lakini ni pesa ambayo ikichanganywa kwa yote tuna uhakika inaweza kusaidia watoto yatima. So that is one thing tuliangalia ndo kufikia kufanya hiki ambacho tumekifanya, lakini vile vile ni Ramadhan na kila Ramadhani inabidi mpate nafasi mkutane, mjuane, mtengeneze connections. So we thought ni time ya kufanya hivyo. Vile vile tuna mafans wanatusikiza kila siku, they wish sehemu nyingi naenda wanajua sauti yangu lakini kuniona hawajawahi. So they wish to see Millard in person, waongee naye, they wish to see Meena in person. We thought let's make that possible for them in this holy month. Kwa hiyo it's a dream come true for some of our fans, lakini vile vile yeah, that's one of the reasons tumefanya.